Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya kuwa baraka katika familia ya baba na mama yangu. Hawa wazazi wangu nawapenda sana na namshukuru sana Mungu kwa ajili yenu. Asanteni kwa malezi bora, na nitaendelea kuishi katika misingi ambayo mmenilea, na nitaendelea kuwapa heshima yenu, kuwatunza na kuwaombea kila siku baraka zikawe kwenye familia hii, na Mungu aendelee kuwabariki. Kuna kitu kidogo nimewaandalia, naomba mkipokee kama sehemu ya shukurani kwa kunijali, kunipenda. Sala zenu, maombi yenu yamenifanya leo hii watu wote wakusanyike kwa ajili yangu. Nawapenda sana na Mungu aendelee kuwabariki. Ndani ya boksi hili nimemzawadia kitu cha thamani sana baba yangu. Babangu huyu ni mtu wa kujituma sana na anapenda sana kufanya kazi. Na katika malezi yake ni muda mwingi alikuwa ni mtu wa kufanya kazi na ni mtu ambaye anapenda sana kutujali na kutulea vizuri, japo ni mkali. Mimi namuogopa mpaka sasa hivi. Yaani sisi kwetu saa 12 ni usiku sana kwa baba yangu. Kwa hiyo nimemzawadia kitu ambacho kwenye utafutaji wake ni kila siku ataendelea kukitumia na Mungu akaendelee kumbariki. Hichi ni kiatu. Ni kiatu ambacho ni cha thamani sana kwenye familia yetu, kwa maana kila siku kinatoka kwenda kutafuta, kuja kutafutia familia yetu. Na katika malezi yetu ambayo ametulea mimi na wadogo zangu, kila siku alikuwa anatoka kwenda kutafuta. Kwa hiyo mpaka mimi nimekuwa, maana viatu vyake vimechoka kututafutia. Kwa hiyo ninavyoondoka nimemtafutia kiatu kingine ili aendelee kuwatunza wadogo zangu na mama yangu, na nampenda sana baba yangu. Nakupenda baba. Hichi kibox ni kidogo. Huyu hapa ni shoga yangu, ni mama yangu. Ila naye ni mkali huyu. Yaani hawa ni wakali jamani. Hii ni seti ya dhahabu. Mamangu ni dhahabu. Amepita, ni mtu ambaye kila siku anasali usiku. Yani nyumbani kwetu sisi ni kama sehemu ya ibada. Kwenye kula, kulala, yani kila kitu ni maombi. Kwa hiyo kama ambavyo vitu vyote vya thamani viko chini ardhi, madini yote ni yako chini, mamangu mimi ni kitu cha thamani kama ambavyo hii dhahabu iliyopo. Kwa hiyo nampa kama sehemu ya shukurani, aendelee kututunzia familia yetu na Mungu aendelee kumbariki, amtunze babangu, aendelee kufanya kazi kwa leo wadogo zangu.
MC Kato Kisha baby.